Hivi ndivyo unaweza kujiuliza maswali mengi sana mara baada ya star wa mziki wa Bongo Flava Baba Levo kuanza kuomba kuongeza nguvu kwenye kampeni zake kuelekea katika vita ya kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Taarifa ya uhakika iliyochapishwa na Baba Levo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kwamba yeye binafsi ataanza kampeni zake rasmi tarehe 9 Septemba, na hapo ataambatana na mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi anayegombea ubunge katika jimbo la Geita mjini, yani Joseph Kasheku Musukuma. Ikumbukwe kwamba Baba Levo katika jimbo lake anaenda kukutana na mpinzani mkubwa na mzito sana kutoka kwa Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo, ambaye hapo awali amewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo na sasa anataka kurejea bungeni kwa kushinda kiti cha ubunge katika awamu hii ya uchaguzi. Kilichowashangaza wengi ni kwamba ni namna Baba Levo alivyoambatana na maandishi ya utani na furaha, akitumia emoji nyingi za kicheko na maombi, akionyesha kuwa si tu anaunga mkono tukio hilo bali pia ana furaha kubwa kushiriki katika siasa za mabadiliko. Jembe Msukuma ndani ya Kigoma, aliandika Baba Levo, akiongeza kwamba anamshukuru kuona waheshimiwa wabunge wanamuunga mkono. Tukio hili linaashiria ujio wa kisiasa wa nguvu ndani ya mkoa wa Kigoma, ambako mbunge Msukuma sasa anaonekana kupanua wigo wake wa ushawishi. Wadau wa siasa na wananchi kwa ujumla wanasubiri kwa hamu kuona ni ajenda gani atakayowasilisha katika uzinduzi huu, hasa ikizingatiwa kuwa Kigoma ni mkoa wenye historia ya upinzani wa kisiasa kwa muda mrefu sana. Wachambuzi wa siasa wanasema kuwa huu unaweza kuwa mwanzo wa harakati za Msukuma kuelekea nafasi kubwa zaidi ndani ya chama au hata taifa, huku wasanii kama Baba Levo wakichochea nguvu ya kisiasa kupitia ushawishi wao mitandaoni. Je, hii ni dalili ya sura mpya ya siasa ya vijana Tanzania au ni nini? Ngoja tusubiri, muda utaongea.